Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Tuna habari ya moto leo, tuna habari ambayo itakufahamisha vitu vingi ambavyo wewe huvifahamu kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kama tulivyokuambia kwamba sisi bwana tunakumulikia hadi zile taarifa za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Sasa ili usio unapitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha unafanya hivyo ili tuweze kwenda sawa, kwenda sambamba, kwenda sawa sawia, ili uweze kuelewa na kufahamu mengi zaidi ya kimichezo kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Sasa bila kukupotezea muda, bila kukupotezea wakati, leo kamera yetu ya mwandishi imekumulikia kunako viunga vya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club iliyozaliwa mwaka 1936. Makao yake makuu ni hapo katika Kariakoo, unaweza ukapaita hivyo, lakini uwanja wao wa nyumbani ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa nyuma ya pazia sakata la Chama, Phiri na Simba liko hivi. Huenda ukawa fahamu kile ambacho kinawakumba wachezaji hawa Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama. Sasa nyuma ya pazia sakata la Chama na Phiri huko Msimbazi liko hivi. Nisikilize kwa makini, nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa. Habari kamili ni kwamba benchi jipya la ufundi la Simba Sports chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha limedhamiria kufanya mambo makubwa mawili ili kuendeleza heshima iliyoijenga timu hiyo pamoja na mafanikio ya uwanjani. Benchikha na wasaidizi wake kwao suala la nidhamu sio ombi, ni amri inayotakiwa kutekelezwa na wachezaji wote bila kulazimishwa, na inaelezwa kuwa wapo baadhi ya nyota ambao wameanza kuwanyoosha, huku jingine likiwa ni lile la wachezaji kupambana ipasavyo uwanjani kila wanapopata nafasi. Katika suala la nidhamu, kocha huyo bwana ameanza na Clatous Chota Chama na Nassor Kapama ambao wamesimamishwa kwa muda usiojulikana, huku chanzo ikielezwa ni swala la utovu wa nidhamu. Juzi jioni Simba ilitoa taarifa kuwasimamisha wachezaji hao kwa madai ya utovu wa nidhamu na pia kuwakumbusha watumishi wengine ndani ya klabu hiyo kuzingatia hilo ili kila mtu atekeleze wajibu wake kama anavyotakiwa. Hata hivyo bwana, imebainika chanzo kilichowaponza wachezaji hao ni mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba na Wydad Casablanca ya Morocco, ambapo timu hiyo ilishinda kwa mabao 2-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa mujibu wa chanzo kutoka Simba Sports, inaelezwa kwamba katika mchezo huo bwana, Clatous Chota Chama alitofautiana na kocha wa viungo Kamal Bojenane, ambapo mkufunzi huyo aliripoti kwa Benchikha ambaye alionyesha rangi yake kwenye suala na nidhamu kwa kukomalia uongozi na nidhamu kwa kukomalia uongozi kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya nyota huyo aliyedumu Msimbazi kwa misimu mitano akitumikia mitatu katika awali ya kwanza na miwili ile ya pili. Sasa nikikunukulia kile ambacho amekisema, anasema kwamba kocha wa viungo alimshtaki Clatous Chota Chama kwa kocha mkuu kwamba alikuwa anabishana naye wakati anampa maelekezo ya kufanyia kazi uwanjani, jambo ambalo lilimchefua Benchikha na kumtaka mchezaji aombe radhi, kilisema chanzo kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports. Chama aligoma kufanya hivyo kwani alikuwa na utetezi wake. Hata hivyo, hatua ya kukataa kuwaomba radhi Haikumzuia kocha kuwaomba viongozi wampeleke kamati ya nidhamu na kuwatangazia wachezaji wengine kutambua hakuna aliye juu ya Simba, wanafanya kazi na wanalipwa, hivyo lazima wazingatie nidhamu inavyopaswa na wawe wazalendo kwa timu, kilisema chanzo hicho. Mbaya zaidi, kocha alisisitiza asiposhughulikiwa Chama atabeba mzigo wake, ataondoka, kwani hayupo tayari kufanya kazi na wanaotaka kunyenyekewa. Anahitaji wanaojituma kwa ajili ya timu na kilichowakutanisha ni kazi na sio jambo lingine. Juhudi za Mwananchi kumpata Clatous Chota Chama jana kuzungumzia sakata hilo bwana hazikukuza ama hazikuzaa matunda. Sasa ukiachana ishu hiyo, tuende katika ishu ya Kapama. Ishu ya Kapama ipo hivi. Kuhusu kilichosababisha kiungo wa timu hiyo Kapama kusimamishwa, chanzo chetu kilielezwa kuwa kwa upande wa Kapama, kocha ameona ni mchezaji aliye na dharura za mara kwa mara alizoziona ndani yake zina utegevu, hivyo akaona ni timu ama ni mtu anahitaji kumwacha afanye kazi anazoona zinafaa, kwani ndani ya kikosi chake anahitaji washindani wa namba na kila mtu anampa nafasi aonyeshe alichonacho. Hata hivyo bwana, akizungumza na kituo cha redio cha EFM jana, Kapama alisema tuhuma zinazoelekezwa kwake hazijui, lakini anachukulia suala hilo ni changamoto mahala pa kazi na litamalizika vizuri. Hayo yanayosemwa sasa nikimnukuu Kapama anasema kwamba hayo yanayosemwa kwenye mitandao ya kijamii ni hisia tu ambazo si za kweli, alisema Kapama. Mwisho wa kumnukuu. Lakini chanzo hicho bwana kilidokeza kuwa mkataba wa Clatous Chota Chama unamalizika mwishoni mwa msimu huu, hivyo kama hatajirekebisha mbele ya kocha Benchika unaweza kuwa mwisho wake kikosini, huku Kapama ambaye hapati nafasi mlango wa kuondoka upo wazi. Ukiachana wawili hao, Luis Jose Miquissone pia anatajwa kuchunguzwa mwenendo wake, kwani kocha hataki wachezaji wenye majina makubwa wanaoishia kuvimba kutokana na historia ya kile walichofanya miaka ya nyuma klabuni hapo. Badala yake, kwa mujibu wa chanzo, ni kuwa Benchika anataka watu wa kazi watakaoifanya Simba inyakue mataji mengi zaidi ndani na nje. Katika msisitizo wa nidhamu kikosini, inaelezwa kwamba kuna nyota mwingine amekatwa mshahara kutokana na kuchelewa kufika mazoezini, jambo linalowafanya wengine kuanza kunyooka wakiamini kwamba wamepata kocha asiyependa utani na kazi. Kiachana na jambo hilo, turudi kwa Moses Phiri, ambako Moses Phiri bwana aomba kuachwa. Taarifa ni hii. Taarifa zilizopatikana jana zilisema mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Moses Phiri ameomba kuachwa dirisha hili la usajili. Hata hivyo, hakukuwa na upande uliothibitisha taarifa ya nyota huyo Mzambia asiye na uhakika wa namba kuomba kuondoka, lakini kwa muda mrefu amekuwa haanzi katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Hii ni kamera mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi, ndiyo ambaye nimekusogezea taarifa hii kwa karibu kabisa. Lengo langu ama lengo letu ni kuweza kuhakikisha kwamba hupitwi na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo hapa katika club, katika kamera ya mwandishi. Na leo kamera mwandishi tukaweza kumulikia kuhusiana nyuma ya pazia sakata la Chama Phiri huko Msimbazi. Nasi tumekuelezea kwa uzuri kabisa, tumekuelezea kila kitu kilichopo nyuma ya pazia kinachomkabili Clatous Chota Chama, kinachomkabili Moses Phiri na Kapama. Nasi tumekuwekea kwa uzuri. Hii ni kamera mwandishi, ili kuweza kupata taarifa kede kede nyingi na nyinginezo nyingi kama hizi, basi hakikisha kwamba unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambazo tunaziweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu.
Nikukumbushe tu kwamba hii ama hapa ndio sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.